Picha ya bodaboda aliyebeba karibu kila kitu cha nyumba yazua gumzo, watu wakisema ni legend. Picha ya mtandaoni ilizua gumzo baada ya kuonyesha jinsi mhudumu wa bodaboda nchini Kenya alikuwa amebeba shehena ya vifaa vya nyumbani kwenye pikipiki yake. Bodaboda huyo ambaye inaonekana alikuwa akimsaidia mteja kuhamisha vyombo, alipakia kwa ustadi na kuweka kila kitu nyuma ya baiskeli yake. Wakenya walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuelekeza ama kueleza kushangazwa na kufurahishwa kwao, huku wengi wakimshangilia bodaboda huyo kwa ustadi wake wa ajabu wa upakiaji na ubunifu. Picha ya mwendeshaji bodaboda akiwa amebeba takriban kila kitu cha nyumbani kwenye pikipiki yake imezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii na sifa kwa mwendeshaji huyo. Bodaboda aliyeonekana kumsaidia mteja aliyekuwa akihamisha vyombo alipakia kila kitu nyuma ya pikipiki yake kwa umakini na kuifunga salama. Picha hiyo iliyorushwa mtandaoni na shirika la usalama barabarani la Sikika na ilionyesha mwendeshaji boda akipita katika barabara kuu ya Kenya bila mshono, akionekana kudhamiria kuweza kufika salama. Wakenya walijitokeza kwa maoni ili kuelekeza kushangazwa kwao, vile vile kukata kiu cha kicheko, huku wengi wakimsifu mwendesha pikipiki huyo kwa ubunifu wake wa kufunga bidhaa. Wakenya walikuwa na haya ya kusema upande wa comment section. Kuna Norman Musembi alisema karibu Kenya ambapo kila kitu kinawezekana. Kuna Konana Koile Ken alisema hii ni nzuri sana, mwendesha bodaboda ni mbunifu sana, hongera kwake. Kuna Jack MCOPO alisema hii inaonyesha jinsi Wakenya wanavyoteseka, jamaa huyu hawezi kumudu gari kuhama kutoka nyumba moja hadi nyingine ya bei nafuu. Hata hivyo, wengine walitoa maoni kuwa mwendesha boda huyo anajiweka hatarini yeye na watumiaji wengine wa barabara, kwani vioo vyake vya pembeni vilifichwa na vitu hivyo vizito.